Watu kwenye hili kanisa hawaoni matokeo, ila kuna watu kwenye hili kanisa wana matokeo, na mimi ni mmoja wapo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini? Yeye atamani kupanda juu ya mti, wengine wabaki. Haleluya. Kuna kitu alikuwa nacho cha tofauti. Haleluya. Ile dhamira aliyokuwa nayo ndani ndio ilompa matokeo. Ile dhamira yule mama aliyokuwa anatokwa na damu miaka 12 ndio ilompa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika maelfu alipona yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anaangalia moyo. What is your heart? What is the state of your heart? Moyo wako ukoje? Oh, mbona mimi natoa sibarikiwi? Mbona mimi naomba sibarikiwi? Mbona moyo ukikaa vizuri mambo yanaenda vizuri. Haleluya. Haleluya. Hey, kwani katika watu ambao Yesu aliwaambia leo nitaenda kula chakula nyumbani kwako kuna wengine? Si alikuwa Zakayo tu? Si kulikuwa kuna watu wengi? Haleluya. Si kulikuwa kuna watu wengi? Lakini moyo wa Zakayo, shauku aliyokuwa nayo, kiu aliyokuwa nayo ndio ilomfanya Yesu kuwa mgeni rasmi nyumbani kwake. Haleluya. Kiu utakayekuwa nayo leo ndio itakayemfanya Yesu kuwa mgeni rasmi nyumbani kwako. Haleluya. Bartimaeus, kwenye lugha ya Kiingereza anaitwa Bartimaeus. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Maandiko anasema ya kwamba hao watu walikuwa wanasikia, aliposikia kwamba Yesu yupo mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh. Hao ndio watu wanatakiwa. They are crazy in faith. Ni vichaa wa imani. Aliposikia kwamba Yesu yupo mjini. Unajua ampige hatua kwa sababu hamjaa vichaa wa imani. Haleluya. Amen. Unajua vichaa wa imani. They can risk to take anything. Bartimayo aliposikia kwamba Yesu yupo mjini. Haleluya. Na bahati nzuri ile njia ambayo Bartimayo alikuwa amekaa pale akiwa anaombaomba, Yesu akapita. Haleluya. Aliposikia watu wanapiga kelele, akauliza huyo ni nani? Wakamwambia ni Yesu Kristo wa Nazareth anapita. Alipopiga kelele Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia kaa kimya. Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akamwambia wewe nyamaza, unamsumbua mwalimu. Akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Maandiko yanasema alipaza sauti mpaka Yesu akamsikia. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu mmoja wapo walikuwa wanajaribu kumnyamazisha. Haleluya. Lakini sauti yake ilikuwa na nguvu zaidi ya kundi la watu waliokuwa wanamfuata Yesu, na akapata matokeo.